Habari, karibuni katika chaneli yangu pendwa kabisa. Kwanza kabisa naomba subscribe na kushare kwa wenzako ili nao wajifunze. Leo tunaenda kujifunza namna ya kutengeneza unga wa donuts tamu sana. Raha ya donuts basi iwe laini na tamu sana, sio kama zile ambazo umezizoea. Basi fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho ili nawe uweze kujifunza na kunufaika. Tunaanza kwa vifaa ambavyo vinatumika kwa ajili ya kutengeneza donuts zetu. Okay, kifaa namba moja unatakiwa uwe na maziwa fresh, maziwa kabisa ambayo unanunua. Nimenunua maziwa nusu lita. Mimi napenda maziwa ambayo sio ya kopo. Napenda maziwa fresh kabisa ya ng'ombe. Alafu katika hatutumii maji kukanda unga wetu wa nini? Wa donut kama wengi walivyozoea. Tunatumia maziwa. Donut hizi ni tamu sana. Pia tunaweka nini? Hamira. Hamira unaweka nusu kijiko cha chakula au kijiko kile kidogo kabisa cha chai kile. Ili iweze kuumua vizuri unga wetu. Pia tunaweka yai moja tu, usiweke mayai mengi. Tunaweka tu yai moja basi linatosha. Ndio, alafu tunakuja tunaweka bata. Kama una nini ile? Una Blue Band au kama una siagi unaweza ukaweka. Cha msingi tu unaweka bata yoyote ile ambayo ulionayo. Ndio, baada ya hapo tunavichanganya vizuri vitu vyetu hivyo. Baada ya hapo tunaweka sukari. Hiyo ni sukari ya unga ambayo nimesiaga kwenye blender. Kama hauna sukari hiyo ya unga basi unaweza tu kuweka sukari ya kawaida, kisha unachanganya. Unaweka sukari kutokana na matumizi yako. Kama unapenda sukari nyingi basi unaweza kuweka sukari nyingi kidogo. Ila kama hupendi sukari nyingi unaweka tu sukari kiasi. Kisha unachanganya huo mchanganyiko wako vizuri kwa ajili ya procedure zingine. Basi hakikisha unachanganya vizuri kabisa, changanya mchanganyiko wako wa maziwa, yai, Blue Band au butter na sukari. Changanya vizuri vichanganyike. Baada ya hapo tunachanganya unga wetu wa ngano katika mchanganyiko wetu. Hakikisha unaweka unga taratibu. Unaweka kidogo kwanza, unakoroga, unachanganya vizuri. Kisha ndo unakuja unaongeza tena. Hakikisha unakoroga vizuri sana. Then tunaongeza unga, unakuja tena unauchanganya, unahakikisha unauponda ponda vizuri, au kama una ile mixer unaweza ukaumix vizuri ili mabonde mabonde yote yaweze kuchanganyika. Watu ambao wamezoea kupika donuts wengi huwa hamtumii maziwa, hamweki labda yai, lakini hizi donuts ni tamu sana na ni laini. Tumia hii process kuchanganya unga wako kwa kukorogea kwanza. Inatoa donuts laini sana. Changanya mpaka uwe mzito na uendelee kuweka unga mpaka uwe mzito kabisa. Basi hapo tunakuja kuweka chumvi kiasi. Yaani chumvi ni kidogo sana, isije kazidi kasikika zaidi. Kwa hiyo tunaweka chumvi, unaweza kuweka pale mwanzo unapoweka maziwa. Mimi nipitia kuweka pale mwanzo, lakini hata kuja kuweka katika stage hii sio mbaya. Kwa hiyo chumvi tunaweka tu kidogo. Basi ongeza unga vizuri, unga ambao utatosha ule mchanganyiko wako, kisha uanze kukanda kama unavyokanda maandazi au chapati. Kanda vizuri unga uweze kulainika vizuri kabisa, ili donati zetu ziweze kutoka vizuri na ziweze kuwa laini kabisa. Kwa hiyo hakikisha unga wako unaukanda vizuri, hakikisha unga wote unaisha, mkono unakuwa haunati unga. Yaani kanda mpaka mkono usinate unga kabisa. Basi unaendelea kukanda, unakanda, unakanda kama unavyokanda maandazi au chapati, hakikisha unakanda mpaka unga uwe mlaini na kuvutika vizuri. Hapo ndo tunapoona kwamba unga wetu unaelekea kuwa tayari kwa ajili ya kwenda kuhifadhi sehemu yenye joto ili uweze kuumuka na tuweze kuandaa donuts zetu. Basi tunachukua unga wetu na kuhifadhi sehemu yenye joto ili uweze kuumuka vizuri na uwe tayari kwa ajili ya kupika donuts zetu au maandazi kama utapenda, ni wewe tu. Baada ya masaa kadhaa kama 4 hivi, unga wangu ukawa upo tayari kwa kupikwa donuts au maandazi. Kwa hiyo kama hujawahi kutumia hii njia kwenye kukanda unga, basi tumia hii njia ujaribu, utaipenda sana. Na pia uje ucomment hapa chini kwenye hii video ili tuone kama umeipenda au hujaipenda.
Hakikisha unaupika katika moto kiasi, usiweke moto mwingi sana. Subscribe chaneli yangu ili uweze kuja kuona namna ya kukata unga na kupika donuts. Usisahau kushare na kusubscribe kwa wingi ili chaneli yangu iweze kukua nawe uweze kunufaika. Kwaherini.